Eddie the Boy. Mtu anakuombea njaa, wapiga kazi makini, yule anaikombea njaa ndo atakayekufa maskini. Ndo maisha ya siku hizi, mtu kujiona mwema kumbe moyoni ni jini. Kieleweke basi akaishi majini, hili tutakapomuona nasi tukae makini. Siku hizi watu makini, ukicheki na hii ali blaza hoi kalantini. Tumezaliwa Mungu katupa akili, unakuta vichwa vigumu tunaukuza mwili, sijui tatizo nini, kila kona masinichi, vikosi mtaani siku hizi ya pakaliki, ndo wanavyokataza, maana ndo chanzo cha bangi. Vijana wadogo lakini tunakunywa tungi, ndo maana heshima tuna hadi mpaka kwa mabibi nesi wapo tunagonga. Sikia nikupe siri, maisha ni safari na mwili ni kama gari, pale unapofeli ndugu ni kama ajali, wepiga goti usali kwa Mungu upate mesali, kila siku mimi nasali, ndo maana kupa mistari maisha ndugu.
Bwana, ngoma hiyo hapo ambayo imetoka kumalizika hapo ni ngoma yake Eddie the Boy. Sasa kwa nini mimi leo nakuletea Eddie the Boy? Nimekuwa nikifuatilia muziki kwa ukubwa zaidi kwa kipindi kirefu zaidi, lakini nikasema kwa nini nikae kimya wakati kuna wasanii wakubwa, lakini pia kuna wasanii wachanga ambao wanaanza gemu hili la Bongo Flava. Hivyo nikaona nisikae kimya pale anapoona kipaji cha kijana anayekuja kuhakikisha anafanya vizuri, kwa nini tusimpe nafasi? Wengi tumekuwa tunawajua wasanii wakiwa wameshakuwa wakubwa, lakini huko mwanzo na kupitia inakuwa ni ngumu kuweza kufahamu wanatoka wapi, wanafanya nini na ni kitu gani wanahitaji zaidi ili waweze kusogea katika harakati zao za muziki huu wa Bongo Flava. Lakini pia hapa tunaweza kukuletea msanii mwingine yoyote ambaye anafanya vizuri, awe gospel, awe wa aina yoyote, awe bongo movie. Kikubwa ni kusupport kile ambacho kinaweza kikafanyika na watu wakasogea mbele, sio tunawaangalia tu. Hivyo mimi leo nakusogezea Eddie the Boy hapa na nitapiga naye story mbili tatu, nitamuuliza maswali na atatujibu. Lakini kabla hatujafika huko kote, ingia kwenye YouTube, lakini pia mfuatilie kijana huyu Eddie the Boy, angalia kazi zake, anajituma kweli kweli. Hivyo mtafute then umpe support, kwani support yako ndio kitu cha muhimu sana kwa kijana huyu kuhakikisha anafika pale anapopahitaji, hasa kwenye malengo yake. Hivyo nitaanza na maswali na namvute hapa Eddie the Boy. Huyu hapa, ngoja tupige story. E bwana, ni aje Eddie the Boy?
Kama kawa inakueje?
Jina lako halisi ni nani na jina la usanii ni nani?
Jina langu halisi naitwa Kijage, mkazi wa Muleba mkoani Kagera. Mimi ni mwanamuziki maarufu kama Eddie the Boy, ndo jina ambalo nalitumia kimziki.
Umeanza harakati za muziki lini na unafanya aina gani ya muziki?
Mimi nafanya mziki wa aina yote, iwe bongo flava, iwe hip hop, iwe singeli, vyote mimi nafanya, na nimeanza mziki mwaka 2019 hadi mpaka sasa hivi nipo kwenye game nikihaso.
Umeshafanya kazi ngapi mpaka hivi sasa?
Yeah, of course, sasa hivi na kazi sita. Nyimbo ambazo nimeshafanya ni nyimbo sita, kuanzia wimbo wa kwanza unaitwa Kutafutana, wimbo wa pili unaitwa Tutaonana, wimbo wa tatu unaitwa Wakatika, wimbo wa nne unaitwa Gusa, wimbo wa tano unaitwa Chula, na hii nyingine kazi mpya inaitwa Masela. Yep.
Ushafanya korabo na msanii mwingine yoyote yule kwenye upande wa muziki wako, au ni msanii gani huyo ambaye ulifanya naye korabo hiyo?
Kuhusu kolabo, yeah, kolabo nishafanya. Ukisikiliza nyimbo ya Masela utakutana na sauti tofauti tofauti, au ukisikiliza na nyimbo ya Tutaonana utakutana na sauti tofauti tofauti, ila hao ni wasanii kutoka mkoani Kagera kule pande za Bukoba nyumbani kule. Ko natamani sana siku moja nifanye collab na mtu ambaye ameshapiga hatua kimziki. Ko huwa natamani sana collab hiyo. Mungu anaweza akasaidia tu nikafanya.
Kazi yako kubwa iliyopata mapokezi makubwa, yani mashabiki waliipenda zaidi, ni ipi hiyo? Ni ngoma ipi hiyo ambayo mashabiki waliipenda sana?
Kila nyimbo zangu huwa watu wanazikubali, na ila nyimbo ambayo ilinifanya watu wanijue ni nyimbo ya Chula. Yep, na yenyewe ni video. Unajua sisi wasanii chipukizi, ukitoa audio alafu ukafanya na video huwa watu sana na kuelewa sana na watu wanakuwa wengi sana. Unajua watu wanakimbilia video. Ko video ndio ilifanya niweze kupiga hatua sehemu fulani na watu kuweza kunijua. Yeah, ni nyimbo ya Chula ambayo ilifanya ni hadi niwe na Na nia ya kuendelea kufanya kitu kingine.
Tunajua kabisa kila msanii anapoanza kunakuwa kuna msanii mkubwa ambaye yeye huwa anamwangalia na kumfuatilia au kupenda kazi zake. Hem, tuambie wewe Eddie the Boy ni msanii gani ambaye wewe unamkubali zaidi kwenye game ya Bongo Flava?
Mi kila msanii anaifanya vizuri hapa Bongo huwa namkubali sana. Ila mapenzi yangu mengi sana huwa namkubali sana Darasa, yani 100% ya Darasa, namkubali sana.
Kitu gani ambacho kinakuchukiza zaidi kwenye upande wa hili game la muziki wa Bongo Flava? Yaani ukikiona basi kinakukera kweli kweli, kinakuchukiza kwenye game hili la muziki?
Unajua kwenye game ya mziki kuna changamoto kubwa. Ukiumba tu unaweza ukajikuta unakata tamaa. Kuna vitu vingine ambavyo unaweza hata vikakukuta uweze hata kusimulia. Mambo mengi sana, mambo mengi sana. Hususani kama sisi wasanii wenyewe kwa wenyewe. Kuna kiki ambazo hazina hata faida. Unakuta mtu ameshapiga hatua, kwa mfano msanii ameshapiga hatua fulani, alafu anakuona wewe ambao uko chini, anapenda yani anakubana na kuminya, yani akupi nafasi, anakuminya na kuminya kabisa. Ikitokea siku mkapata na nafasi, kwa mfano sehemu mwenyewe anaenda kupiga show, akienda kupiga show kwa mfano na wewe umepewa nafasi pale kwenda kupiga show, atafanya figisu yoyote ili usiweze kuperform siku hiyo, au afanye figisu yoyote lakini yani ili usifanyikishe lengo lake, lakini yeye akuminye kabisa, yani ako vitu kama hivyo wasipendi sana kwenye game. Na ndio maana wasanii, kuna wasanii baadhi ambao yani washaga nifanyia hivyo na hadi mpaka sasa hivi huwa hazivi sana, yani nikiwaona huwa yani nakereketwa sana.
Okay, tunaona kabisa wasanii wengi wamekuwa wako na management zimekuwa zikiwasupport na kuhakikisha zinasimamia kazi zao. Tunaona akina Diamond, akina Alikiba, akina Harmonize na wengine wengi wamekuwa wako na management, na management imekuwa ikifanya kazi kubwa kuhakikisha inawasogeza mbali wasanii hawa. Je, kwa upande wako wewe uko na management ambayo inakusimamia kazi zako, na je, malengo yako ni yapi kwenye game hili la muziki wa Bongo Flava?
Tangia nianze mziki, huu ni mwaka wa pili wa tatu hivi, sijabahatika kupata management. Nakumbuka siku za nyuma kipindi natoa wimbo wa kwanza, wimbo wa pili, nafikiri hiyo kazi ilifanywa na watu ambao jamii ambayo inanizunguka katika mazingira ambayo naishi, ndio waliweza kufanya hiyo kazi, wakanipatia kiasi cha mpunga kidogo, nikaweza kufanya wimbo wa kwanza, wimbo wa pili. Lakini tangia hapo hadi mpaka sasa hivi ni mimi kama mimi, napambana mimi kama mimi, kila kitu ni mimi kama mimi. Yep.
Okay, tunashukuru sana, lakini kabla hatujamaliza ningependa uwaachie ujumbe au uachie neno lolote mashabiki zako. Najua kabisa wengi watakufuatilia kupitia Msasa Media hii leo, lakini je, ungependa kuwaambia nini mashabiki zako wasiokufahamu, watakaokufahamu siku hii ya leo na wale wanaokufahamu kipindi cha nyuma? Neno gani hilo ambalo ungependa kuwaambia mashabiki hao?
Neno langu la mwisho kwa mashabiki, niseme kwamba nawashukuru wale wote ambao huwa wana appreciate sana kazi zangu. Kitu kingine ni kwamba naomba kuwa na mafuasi, naomba kuwa na mashabiki, na waomba kuwa na appreciate sana kazi zangu. Kazi zangu zinapatikana YouTube, ukiandika Eddie the Boy, au ukiingia Google andika Eddie the Boy, utazikutana nazo kwenye platform mbalimbali, au ukiingia Facebook, andika Mtoto wa Kagera unanipata. Au kwa mawasiliano pia, hii tu tunachekiana, tunashauriana. Namba yangu ni 0712 951 349 mwisho. Au unanipata WhatsApp. Tunachonga zaidi na zaidi. Kikubwa naomba sapoti kutoka kwako, naomba dua kutoka kwako, niombee niweze kufanya vizuri katika game. Maana changamoto nyingi kubwa sana tunakumbana nazo.
Asante sana.
Bwana, huyo ndo alikuwa Eddie the Boy. Kama nilivyokuambia, hapa tupo kwa ajili ya kusupport vipaji vipya na kuhakikisha tunawapa nafasi wasanii wengine ili na wao pia waweze kujipatia mafanikio. Maana yake tunaamini kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Hivyo kama wewe ni msanii mkubwa, hapo ulianza ukiwa mdogo, lakini mwisho wa siku itafika tu utaamua ustaafu muziki, kwa sababu sidhani kama utaimba hadi uzeeni. Hivyo vijana kama hawa wa kuwashika mkono ili na wenyewe kesho wawe na mafanikio, kwa sababu wanazaliwa na katika industry yoyote ile lazima wanakuja wengine, wanakuja wapya ili tupate changamoto, lakini pia industry yetu ipanuke na watu wafike mbali, wakafanya mashow nje huko, walete matuzo nyumbani, lakini pia waweke heshima kwa nchi yetu ya Tanzania. Kama vijana ni vizuri kujituma kuliko kupenda shortcut, njia fupi fupi. Hey. Hivyo sasa tulikuwa na Eddie the Boy, ametupa maelekezo yake kwa ufupi zaidi na ameweza kujibu maswali yetu vile ambavyo tulipenda, na ametusupport kweli kweli kwa kuweza kuwepo ndani ya studio za Msasa Media. Lakini kama kawaida yetu tupo hapa kwa ajili ya kusapoti vijana na kuhakikisha tunafikia malengo yetu. Hivyo unaweza kuwasiliana nasi au ukapiga simu kama uko na tatizo lolote au unahitaji msaada wowote kupitia hiki kipindi au kupitia nafasi hii ambapo leo tulikuwa tuko na Eddie the Boy. Next time tutakuwa na mtu mwingine, na hizi ndio aina ya burudani ambazo tunazifanya kuhakikisha tunawafikisha vijana wetu pale ambapo wanaweza kufika au wanaweza akaachieve maendeleo yao na kuhakikisha kwamba muziki wetu pia unatanuka, lakini industry yote ile inapata nafasi. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mimi namalizia hivyo. Cha kufanya tu ni kuingia kwenye social media, mtafute Eddie the Boy, support muziki wake, lakini pia usisahau kutafuta Msasa Media popote pale ulipo. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, lakini pia tuko na YouTube channel yetu na kwenda kwa Msasa Media. Bwana, ulikuwa na mimi KEVOOHARD, kama tulikuwa wote toka mwanzo, tulikuwa na Eddie the Boy. Bwana, Msasa kisasa zaidi.
Achi, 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 achi. Talenti Kinata MC. Hati moyo kudinga dinga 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 pi. Ukana cheti kisa sina selela. Mina hapa kwa Mola wala sikuaji. Si unajua mabebi unaninogea. Jo, naitwa Talenti Kinata MC hapa, sauti ya mamlaka. Naangalia Msasa Online. Usisahau kusubscribe na kucomment. Acha, acha, acha.